Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea topic inayosema kusahau. Pale tunaposahau vitu, kuna kusahau as general. Hebu Rebecca tuambie kusahau hebu kueleze eleze kidogo.
Okay, sasa Okay. Sasa yani kitu kikubwa tunachotaka kuangalia, je, kuna hasara au faida kwenye kusahau?
Faida.
Na mimi kwa maono yangu naona kwamba kuna both, ni both.
Mm, mm,
Yani kuna wakati ambao kweli tunatakiwa tusahau na kuna wakati hatutakiwi kusahau.
mm.
Na mfano mkubwa ambapo tunatakiwa kusahau ni pale tunapotakiwa kusamehe. Umeshawasikiaga wale watu wanaosemaga mimi nimesamehe lakini sijasahau.
Lakini sitakusahau.
Umeona?
Mm-hmm.
Au umepata matatizo mpaka wale wazungu umeshawasikiaga wakikwambia I'm traumatized kwa sababu hajasahau.
Mm. Yeah.
Umeona? Lakini ukisahau Mungu akakuponya akaondoa, wewe si unakumbuka yale mambo ambayo yalikukutaga ukatakiwaga usahau,
Mm-hmm.
eh?
Mm.
Kwa sababu usiposahau ndo kile ukiwa unajisikia machozi yanalia.
Una data. Usiposahau una data. Simple as one two. Mm-hmm. Endelea.
Lakini vile vile kuna mambo ambayo hatutakiwi tusahau. Kwa mfano, mtu amekutendea mambo mazuri, eh?
Yeah.
Yeye ndo amekuonyesha njia, katumiwa na Mungu, lakini pamoja na kuwa tunamshukuru Mungu, lakini hata wale watu tusiwasahau katika maisha yetu.
Mm.
Leo nilikuwa naangalia clip mm,
Sema hivi, wale waliotii. Unajua Mungu anatuma watu wengi do this, lakini watu hawafanyi.
ehe, mm,
Sio kwa sababu ya nini?
mm,
Kuna mtu ambaye najua atatusikiliza na tusikiliza, ni best of my best friend wangu, hata nikinajua tena nitamtumia purposely asikilize hii point. Aliniambia hivi, Joy, mimi sisaidii mtu anaitwa Mtizedi tena.
mm,
Nikastuka kidogo, why? Akaniambia umesahau historia yangu. Alivyonipa historia yake, kweli unaona kwamba there is no point, yaani ukijaji kibinadamu, lakini kumbe kwenye topiki hii anatakiwa nini? Asahau, kwa sababu upo mstari unaosema tena msichoke kutenda mema, mtalipwa kwa wakati wake.
mm.
Sasa ni kweli hivyo ulivyosema kwamba kusahau kuna both, I agree kwamba ukisahau, lakini sasa uone shetani anavyofanyaga Rebecca. Shetani anasahaulisha mazuri bwana,
Ndio hicho sasa. Yeye huyo dada, ina maana wale watu wanawatendea mema wanamsahau, umeona, ili yeye aumie, aache kutenda mema, na ndio hapo na ndio hapo
sio hata kama sio kama watu wanamsahau, wanasahau yale mema, alafu wanakumbuka labda makosa ambayo amefanya, na ambayo makosa inaweza ikawa kosa moja tu au mawili tu, au ni kwa sababu hamna mwanadamu ambaye ni perfect anyway.
ehe, ndio hayo wanasahau yale makosa uliyoyafanya kibinadamu. Mm, exactly. Mm,
Lakini kikubwa kwa kusema ukweli, kusahau kuna impact kubwa sana.
mm-hmm. Sana.
Kuna ile tu kwamba hata kama umepata matatizo, unajua matatizo yako mengi.
Mm,
Matatizo sio tu ile kusema labda mtu amesahau kukutendea mema au mtu amekusahau au ni a. Yako matatizo ambayo watu wanapata matatizo. I say, chukulia kama kwa mfano kufiwa, kupoteza mtu. Mi naweza kuongea kwa sababu nimeshapoteza watu wengi ambao ni important kwenye maisha yangu, baba na mama. Okay? Now, kama mtu unakaa, nakumbuka mwanzo nilivyorudi, wewe ndio ulikuwa kansela wangu anyway. Ulikuwa unaongea na mimi sana, kila saa unaniuliza, kila asubuhi, Joy vipi, uko salama, uko nini? Ika. Lakini ukisema tatizo limetokea Rebecca, unakaa unaanza kuwaza, saizi ningekuwa naongea na baba, saizi ningekuwa sijui nafanya hivi, Oh, kuna joki hii baba alinitumia, kuna hiki baba alinidadvise, Una data kwa sababu ina maana unazunguka kwenye nini?
mm,
Kwenye tatizo, hutaki kulisahau. Na kwa kusema ukweli, kuna mara nyingine ambavyo sio rahisi mwanadamu kama mwanadamu kunini kusahau. Kwa hiyo mimi napenda kusema hivi, ni nzuri Mungu ameumba kusahau, ni Mungu aliumba kusahau pia, ila inatakiwa sasa sisi tujue kumwomba Mungu kwamba Mungu, hebu nisaidie nisahau mabaya yote ambayo yanaweza akanifanya nikadata au yanaweza akanifanya nikawa huku kila mtu huku msikiaje,
mm. Ndio wale ndio wanakuambia wale wanaoenda kwa mapsychologist, niko traumatized by my childhood.
I'm traumatized, I'm stressed.
Mm.
Nilikuwa sijajua jamani, wazungu wanaogopa neno stress kama nini eh?
Watoto wa- watoto wangu nikiwahadithia utoto wangu wanasema, "Mom, you need a counselor." Naambia, "I don't need a counselor." "Yes, you do. That is trauma. You know that's trauma." Naambia, "What kind of trauma?"
Mm.
kwa wao yani ni vitu vikubwa, lakini mimi naona Mi naona naona eh,
Big thing. Mi ngoja nikuchekeshe sasa. Hatujaongea jana, juzi. Hivi juzi sijakusimulia hii ukacheka. Juzi bwana, wamekuja wale watu wangu wale wanaokuja every kupiga story.
mm, mm,
Sasa mmoja anakuuliza kama, oh, do you have time to do this? Do you have time to do that? Mimi naambia mimi sina time. Hata tu time ya kusema niende kwa rafiki, sijui niende kwa nini. Mzungu anaona hiyo mbona ni big problem.
Big problem.
Yeye ndo anakuambia. Mimi namwambia no, sasa hivi niko very busy. Kwa hiyo kwa kusema ukweli, sina muda wa kwenda kwa rafiki, sina muda wa kwenda kwa you. No, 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 no. Maybe we need to help you. Maybe we need to find somebody to talk to you. What about you? Umeona eh? Kwa hiyo kwa kusema ukweli, kwa nchi nyingine au kwa watu wengine kuna vitu ambavyo mimi nasema kwamba wao ni big deal. Kusahau kwa mtu mwingine anaweza kaona it's not a big deal, lakini it is, inasaidia bwana wewe.
Lakini inasaidia, ina release ile tension na pressure katika maisha yako.
Kabisa kabisa kabisa. Na ndo maana unakuta mtu ambaye hataki ku nini kusahau, ambaye unajua unaweza ukashindwa kusahau kwa akili yako kwa sababu unaweza mimi ndio nimefanyiwa ubaya kuliko shetani, lakini unatakiwa muombe Mungu kwamba basi Mungu nisahaulishe na hiyo kusahau.
Kusahau. Alafu Joy, hawa wanawake ndio tuko wabaya zaidi, tena especially kwenye mahusiano ya mume na mke. We unakumbuka unakumbuka tarehe fulani ulifanya hivi,
Wanawake wana memory. Tarehe mwaka 1970 na ngapi, ukumbuki?
unakumbuka
Ndio tulikuwa tumeanza tu ndio. Wewe utakumbushwa mpaka siku mmeanza kushikana mkono.
we una I'm telling.
Ulikuwa unanishika mkono, mbona umeacha eh? Mbona siku ile unakumbuka tulivyoendaga kwa anti yako kule eh?
Na sasa na sasa na sasa nani inakuja nini inaitwa hiyo Valentino.
Ulisema nini? Maskini.
Valentino sasa ndio mtu atakwambia zamani, wakati wa Valentine kama hii ulikuwa unanifanyia hivi na hivi.
Ulikuwa unaletea zawadi.
Sasa wewe huoni hiyo inakutraumatize?
Mm.
Jamani, mimi mwenzenu hivyo vitu nilishaachaga vya kwanza kukumbukaga vitu ambavyo sijui mtu hajafanya sijui amefanya. Nasema maisha yenyewe,
Umeshaka kwenye marriage for so long, kwa hiyo imeshakuwa tena haimake nini, hamna impact, yani uende usitoke usitoke.
lakini maisha yenyewe yako wapi?
Unajua kweli kuna watu ambao mi nasema hivi Rebecca, maybe ni kweli tumeumbwa tofauti, alafu nimekuja kujua vitu vingine sasa hivi sisi ambao tumeshafika kwenye hii level ya wisdom.
Mm.
Unajua ukifika level 5 unatakiwa kubadilika. Yaani kuna vitu kama umefika level 5 hujabadilika, iseme ombe Mungu kwa kuugua. Kwa nini unajua Rebecca, kuna vitu ambavyo mimi naweza nikasema tunavisahau tu au tunaviignore kwa sababu vimeshakuwa tumeshavuka ile age.
Funga na kuomba kwa
Yeah? Ni sana mimi sasa hivi uniambie nianze kuthink about Valentine. Hivi na think about, sikatai tunatakiwa tupendane na Mungu ameacha sheria moja tu ni kupendana na kupenda.
kupenda
Lakini nianze kufikiria kwamba sasa Valentine kama sipati ua, is a problem. Eh? What if
sio hivyo. Juzi nilikuwa na mcancel binti yangu, kanipigia simu mwenyewe, yuko juu, mama, can I talk to you? Nikaambia njoo. Ah, hakuna mtu mwingine? Nikaambia hamna. Akaja machozi, nakwambia nalia, anachokililia sasa. Natamani nicheke huku ndani, lakini sasa ndio mwanao, inabidi tena uanze kumwambia hey, pole lakini unasema why, yani hicho kitu mi ndo kinitoe mchozi.
Ndio maana nimekwambia age.
Aiji,
Ndio maana mara ingine, ndio maana hata kiroho tunatakiwa tukue, na kuna vitu ambavyo Mungu anataka tunavyokuwa tunavisahau automatically.
tukue.
Yaani kuna dhambi dhambi fulani za kijingajinga ambazo hata shetani mwenyewe anajua yule je, mimi siwezi kumpelekea hii, obviously ameshavuka hapo. Unaona kwa nini? Kwa sababu kuna vitu umevivuka mpaka umevisahau. Lakini kwa kusema ukweli, ukitaka mtu kujitia we ni genius wa kukumbuka matatizo, hey, utadata, utakufa tena.
I say utapata depression. Depression.
Alafu kibaya sasa eh? Unajua ukiwa genius wa kumbukumbu za mabaya, kwanza nothing works for you.
Yaani mi nilikuwa na anti yangu amefariki, nakumbukaga toka niko mdogo. Huyo anti ukienda kwake ni kukuhadithia ubaya walionao ndugu wa mume wake. Mi mdogo hivyo, nina miaka sijui kumi na ngapi.
Na mpaka hivi amekuwa nani, mtu mzima, yani mtu mzima, amefariki sio zamani sana, amefariki karibu na miaka 80, lakini bado atakwambia, yani wale walifanya hivi, walifanya hivi, waliingia hapa, walifanya hivi, walichukua sijui nini, wamechukua mashamba, wamefanya nini, wamefanya nini, yani na Mungu atusaidie.
Hiyo sasa tena ni roho ya kutokuwa na msamaha, alafu husamei, alafu una kumbukumbu, alafu kwenye vitu vizuri huna kumbukumbu hata moja.
Yes,
Unajua ya hapo ndio shetani ambako anapiga wanadamu, na ndio maana ukiangalia it just need God kunini kutusaidia ku move on, kwa sababu
kata moja. Intervention na kutusaidia. Lakini unajua Joy, mi nimeshaona hivi, Mungu kutusaidia saa ingine inaanzia kwetu. Ndio maana anasema nikaribie na mimi nitakukaribia.
of course, yeah.
Lazima uonyeshe willingness, ufike mahali uchoke, useme jamani, mimi I don't like to be like this. Ndio Mungu analeta msaada. Lakini saa nyingine mtu unaona sifa, yaani mimi ukinifanyia kitu sisahau, sisamei, sifanyi hivi, utakuwa hivyo hivyo na shetani atakutesa tena, umeitangazia ulimwengu wa roho.
Atakutesa mpaka nini unafikiri? Na mi nasema hivi, yani ukijifanya usahau ndio nakuita genius wa kumbukumbu, eh? Mimi kwa kusema kweli namshukuru Mungu. Hivi unajua mimi sijui niseme nakumbukaga nini,
Yaani unajua wewe uzuri wako ni kinachokusaidia. Pakiwa na shida
nadili naye
unadili nayo hapo hapo. Kwa hiyo unamwachia vumbi huyo anayeisikia hiyo habari.
once and for all.
Lakini sasa kuna wale watu ambao they don't deal with the problem, wanaiavoid. Kwa hiyo anapoiavoid yeye ndo anaumia, afu mwenzake hana habari sasa.
Yeah. Lakini pia nafikiri ni how to deal with it, kwa sababu unajua unaweza ukadili nayo usiimalize.
Yeah.
Sisi wanawake ni wazuri kwa kudili na vitu, kwa kuongea, kwa kupiga kelele, lakini haviishi. As a result kinakuwa kinakuchimba tu, kinakuchimba, kinakuchimba. Lakini ngoja nikwambie, juzi nikiwa niko darasani, mwalimu kaongea pointi moja, nikasema is true. Aliuliza swali akasema hivi, watu gani ambao wako kwenye hizi care homes, majority ambao wako kwenye care homes kutokana na umri ni watu gani? Nikuulize na wewe.
Wanawake.
Very good. Why?
Kwa sababu tunaishi longer.
Why are you living long?
Because sisi tuna marafiki, tuna nani, tunaongea matatizo yetu.
Buy Coca-Cola, I'll pay for you. Nenda kachukua afu takurudishia hela. Umejibu perfectly. Ni kwa sababu alisema hivyo hivyo, akasema wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya stress za magubu ya wanawake. Akasema mwanaume akiona mtoto hajafanya vizuri anachukulia kama ni failure. Kwa hiyo anaweza asipige kelele, ile inamuumiza. My son, my daughter, I've paid a lot of money, why this, why that, lakini haongei. Umeona? Lakini mwanamke huyo huyo mtoto mwanamke anakuwa na besti wake au shoste au ndugu au nani. Sisi mara nyingine kuongea we don't know what tuongee where, lakini the fact kwamba unaongea ina release pressure.
Inatoka kwenye mwili.
Umeona? Lakini sasa wanawake wengi tunawaua wanaume kwa sababu sisi tunaongea. Sasa unaongea wrong thing kwake, au ndio unamtukana au ndio una nini. Kwa hiyo yeye sasa mwanaume ana accumulate na anaweza sikujibu, anaweka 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 anaweka.
Afu yeye asahau.
Akikosa rafiki, akakosa counseling, akakosa mtu wa kwenda kuongea naye, alafu the biggest of all akawa hana Mungu, hana pa kwenda kulilia, amekwisha. Ndio wengi unawasikia wana mastroke, wana mapresha, wana manini, umeelewa?
Amekwisha.
Kwa vile wao hawaongei. Sasa sisi ambao tunaongea, basi tungekuwa tunaongea alafu tunasahau, lakini na kwenyewe tumepewa vyote. Mungu Bwana,
Sema sasa, tukimalizia kipindi tu, hatujaongelea sasa ubaya wa kusahau. Ubaya wa kusahau especially kwa pale tunapotendewa mema. Tukianza kwa Mungu, Mungu anatutendea mema mengi jamani. Mtu kila siku, mimi saa nyingine naweza nikakaa nikakumbuka tu kitu nikasema, hivi kweli Mungu alimtendeaga hiki kitu, sijai hata kukumbukaga.
Tunasahau. Yeah.
Unakumbuka, umeona eh? Lakini
Na unajua Rebecca, hiyo point yako very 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 true na very good. Wengi tunasahau Mungu ametenda nini before. Tena kwetu wenyewe, sio hata kwa kusema kwenye kitabu cha Wanaisraeli. Mungu amekutendea nini wewe?
Nini?
Mungu amekuponya.
Sasa kwa sababu umesahau, Ina maana gani?
Unapopata tatizo jingine
Ehe, hauna confidence ya kwa Mungu, yani humtumaini Mungu kwa sababu umeshasahau alikufanyia nini huko nyuma.
unatetemeka. Umeona?
Laiti ungekumbuka.
Exactly.
Haya, kwa wanadamu nao ndio unakuta mwanadamu mmoja amekutoa hatua moja kwenda nyingine, umemsahau.
Yeah.
Nimeangalia leo clip moja imenifurahisha ya mtoto wa Trump.
Mm.
Yani anasema hii confidence yake ilijengwa na mwalimu wake. Kwa hiyo yule mwalimu amekuja kuwa homeless. Niifanye story fupi, huyu mtoto akakutana naye siku hiyo akamsaidia yule mama, lakini ndio kusaidia kwa wazungu sio sawa na kwa Waswahili.
Mm.
Waswahili kwa vile ni mtoto wa Trump, angemchukua akamnunulia nyumba, akampa gari, akafanya nini bibi cup, kwa sababu kashakuwa mzee.
Mm.
Lakini huyu akamtafutia kazi
Mm.
siku ya kwanza ndio kamwekea kamtafutia nyumba, sorry, aliweka naye hotelini kwanza, afu akaanza kumsortia out hayo mambo ya kazi na nini, na yule mama alifurahi kwamba amerudi, anafurahi kwamba ule ndo msaada aliokuwa anautaka, kwamba arudi kwenye maisha yake mwenyewe, hayuko controlled na yule kaka.
Kamfanya Mm. Yeah.
My point is, yule kaka anasema kama huyu alinisaidia nikiwa mdogo wakati sina confidence, na mimi leo ni kazi yangu kumsaidia naye arudi kwenye confidence na kwenye community, awe atoe mchango kwenye community kama alionitolea mimi.
Yeah.
Umeona?
That is very good point. Lakini sasa unajua, ndio kama ulivyosema mwanzo, mara nyingi usaidizi wa wazungu na Waafrika sisi tuna think differently. Mara nyingine sisi tunafikiria kwamba kumweka mtu pale umsaidie maisha yake mpaka afe au mpaka wewe ufe, umwache anateseka, ndio kumsaidia. Hayo sio. Lakini pia sisi Waafrika kasumba yetu nafikiri na sisi ndio tunategemea hivyo hivyo, ubebwe na mtu mpaka ufe, kwa sababu ingekuwa tunawaza tofauti pia ingekuwa nzuri ya kusema kwamba huyu amenivusha hapa mpaka hapa, ngoja na mimi nijaribu kufanya hapa mpaka hapa, kwa sababu haya maisha yanazunguka.
Na mimi nivushe wengine.
Kama mtoto wa Trump amemwona mwalimu wake ambavyo ameteseka, ambaye alimsaidia, eh? Na kweli mara nyingine hata mimi waga nilishakaga nikajaribu kuwawazaga walimu wangu, eh?
Walimu.
Nikasema maskini, yani I don't know. Nafikiri kuna shule gani sijui niliona ambao walijaribu kukaa wakawatafuta walimu wao. Ah, ni mdogo wangu mdogo wangu alifanyaga hivyo ya tena mwalimu wao maskini alishafariki.
Hata sisi tumeshatafuta walimu
Wakaenda wakamtafuta mwalimu wao, wakaenda kumtembelea, wakaenda na vitu na chakula na nini.
Sisi mwalimu wetu mkuu.
It was so nice, wakampa na pesa na nini.
Nice.
That is very good, kwa sababu kwa kusema kweli, walimu, mi nasemaga hivi, walimu wangekuwa hawataki kupata shida huku duniani, kwa sababu
Kabisa. Ni nchi zetu tu Joy. Walimu katika nchi wanakuambia duniani ambao wapati shida ni Ujerumani. Kwanza Ujerumani wale wa best darasani wale wenye A plus ndio wanakuwa walimu. Sisi wenye ambao wameshindwa kuwa madaktari, wameshindwa kuwa ni
ambao labda kufanya vizuri ndio nini. Lakini pia what I'm trying to say, not in that area, nasema walimu kwa sababu wanasaidia watu wengi, walitakiwa wale watu wawakumbuke.
yeah. Exactly.
Ndio ile kama nawe kurudisha back to society au turudisha back kwa mtu aliyekusaidia. Lakini tatizo letu ni kwamba kusahau, hapo ndio inaingilia sasa, Rebeka. Umeshatoka unasahau, umkumbuki mwalimu.
Kusahau alafu na kukumbuka mabaya. Wengine wanakumbuka mabaya.
Eh, hata mi nakumbukaga walimu wangu wale walikuwa wananipigaga.
Wanakuchapa ndio umuone sasa amekuja ofisini kwako, unasema wewe utakapo mzee usubiri sana, panga foleni.
No, lakini I think we shouldn't have that spirit, yeah?
We shouldn't be have them.
We shouldn't. Kwa sababu nasema mwalimu amemfundisha mtu mpaka akaenda akawa daktari. Msingi na walimu ninaowathamini mimi zaidi, hawa walimu wa chekechea ambako mtoto anakuja anafanya fanya tu hivi, unamwambia A B O yani unaelewa, mpaka mtoto anatoka pale anajua 1 2 3 4 5 mpaka nini. Yani ni vile tu kwa kweli tuna huku kusahau, tumekuchukulia na bad way, tunasahau ambavyo ni vitu muhimu ambavyo vingeweza kutufanya tuka move nini, tuka move on, kwa sababu mtu anaona yule mwalimu tu wa kindergarten ana shida zake, ana nini nini, umemsahau.
Yeah.
Kumbe ungeweza kumsaidia, ungeweza kufanya kitu kingine. Na kweli hiyo point
Au manesi my dear, manesi nao. Unajua mi nasemaga hospitalini manesi wanafanya kazi kuliko madaktari.
na maneno
Hata madaktari wanakubali.
yeah.
Kama ni wewe sio wale, kama ukilazwa sana ndio unaona kwamba kumbe muda wote nakaa na nesi, daktari anapewa tu habari.
Yeah. Tena atakuja atasoma soma hapo, akimaliza ndo anatoa kidecision.
Lakini
Labda wale ambao wako kule kwenye ICU wale ndio kidogo kwenye ile nini wanaita department gani ambayo ukifika ile ya ndio tuite hiyo, sijui wanahitaji huko, ambayo ile ya umefika ndio ni mzege mzege wa kuingize kama ni theater wafanye nini, emergency ya emergency.
yeah. Kwa hiyo accident emergency.
Lakini hao wengine kwa kweli wanakula hela na ndio wanapata hela nyingi za bure, lakini we thank God for them. Ila jamani, Hiyo pointi yako ambayo unajaribu kuirudia na kuirudia ya kusema mtu anasahau mema aliyotendewa, mimi hiyo na believe sio mtu, na believe ni shetani huwa anaenda anaiba. Unaona, kama kuna maombi ambayo nimeanza kuyafanya recently ni kwamba Mungu nisaidie nikumbuke wale waliokuwa na very big impact in my life.
Impact kwenye maisha yangu.
Najua siwezi kuwachenjia maisha, najua siwezi kufanya nini, lakini at least hata kama ni one day tu mtu akapata kitu basi akala meal ambayo ni nzuri, akasema leo na mimi Joy amenilisha meal. Umenelewa? Hicho na kwa sababu huwezi kweli kulipa wema. Wema huwezi kuulipa. Hakuna mwanadamu anaweza kulipa wema na wala it's not good. Lakini kusahau is very bad. Ila zipo cases chache sana ambazo mimi nimeshaziona kwamba mtu anakuwa hasahau alafu mpaka Mungu aje akurudishie mtu yule yule na wewe akutendee wema, inakuwa very nice. Umeelewa? Very very nice. Japokuwa Mungu huwa haoperate in that way mara nyingi. Mungu huwa anajua kwamba wale ambao wametendewa wema watasahau. Umeona? Na kwa vile watasahau, ndio maana Mungu huwa ananyanyua wengine, especially kumsaidia huyu.
Ananyanyua wengine.
Kwa hiyo that is not big deal, lakini the big deal ni kwamba ukikumbuka mabaya ina maana utaumia, utakufa.
Yeah.
Na mara nyingine hata yule ambaye alishakutendea yale mabaya asharekebishaga na Mungu wake au alishasahau hata.
Niambie. Wewe ndio unateseka.
Kwa hiyo wewe unaendelea tu bado, yani Rebeka yule nikimshika Rebeka ndio anakuwa tena chozi la nini?
Yani
Dua la kuku alimpati mwewe.
Jua la kuku alimpati mwewe. Mungu atusaidie.
Umeona eh? Lakini kikubwa huku kusahau kuna faida na pia panaweza kuwa na hasara.
Na sawa.
Lakini basi tusahau mazuri yote tuliyotendewa na wanadamu, tusimsahau Mungu, kwa sababu tukikumbuka aliyotufanyia Mungu hatutatetereka. Sababu unarudi tumioga, narudi tunaambia hivi Mungu, kipindi kile kama ulinipitisha kile, sasa hivi utanivusha tu.
Yeah.
Na kweli unashangaa mambo yana
Ndio maana anasema njooni tusemezana, nikumbushe, lete hoja yako yenye nguvu.
ya kabisa.
Ndio hizo hoja zenye nguvu. Mungu, mbona pale ulinifanyia hivi?
Ya, pale ulinifanyia leo utaniachaje?
Kweli wewe ni wewe yule?
Eh? Ah, hawezi kukuacha.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, tunashukuru, tunajua tunavyoongea hivi ni kama ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu ambavyo ndio vina impact katika maisha yetu sisi ya leo hii na ya kesho hapo baadaye mbinguni. Kwa hiyo ukisikia message kama hii umeipenda, hata kama ukuipenda, kwa sababu message na Mungu inapokuja inatugusa wote. Tunavyoongea hivi, hata sisi tunajifunza, hata sisi tuna believe yako mengine ambayo labda tunaweza tukawa tumesahau, na Mungu atukumbushe, ambayo ni mazuri, na yale ambayo tunatakiwa kuyasahau Mungu aendelee kutusaulisha. Kwa hiyo usiache kushare na mwenzako, na pia usiache kumtumia mwingine, au kama hauja subscribe, hebu subscribe ili kila message inayokuja uweze kuipata na tufanye kazi pamoja. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.